Nilipokuwa Tabora 2010, kama miaka 12 imepita, wakati nafanya huduma, miongoni mwa watu ambao walifaidi huduma hile ni mwanasheria ambaye ni mshtaki si wa makosa ya mkoa, kitu kama kile, na bahati nzuri sana leo amekuja hapa. Sasa hicho cheo sijui kinaitwaje, lakini mshtaki sijui wa makosa nini nini commission inaitwaje hana? What? Oh, atakuja kusema mwenyewe. Naomba nikupe dakika 2 mtu wa Mungu. Mshangilie Yesu. Hallelujah. So karibu, karibu, karibu. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ni mashtaka, yanaitwa mashtaka. Ofisi ya mashtaka.
Yani cheo kinaitwaje kwa ujumla?
Inaitwa mkuu wa mashtaka mkoa wa Tabora.
Mkoa wa Tabora. Yaani wewe ni mkuu wa mashtaka mkoa wa Tabora.
Yes. Yes.
Wewe. Kwa Kiingereza inaitwaje?
Mimi. Prosecutions officer.
Regional
Prosecutions officer. Prosecutions.
Haya, twende.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyosema mtumishi, dakika 2 sijui, lakini ni mambo mengi mengi sana ambayo nimekutana nayo kupitia huduma ya mtumishi wa Mungu hapa. Ninaweza kumtafsiri kwa majina mengi. Naweza nikamuita sanduku la agano kwa sababu ndani yake kuna fimbo ya Haruni, yani miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yake kuna mkate, kuna provision.
Amen.
Kwa sababu akiwa mwanafunzi hivyo hivyo na mimi nikiwa mtu mzima kabisa niko ofisini, alikuwa akitoka kufanya huduma kwa pesa yake ile ile ndogo, akitoka redioni anahakikisha, sijui alikuwa anafanyaje, anadurufu zile CD ananiletea ili niweze kuendelea kukua kiroho, kwa sababu tulikutana ndio mimi na nimeokoka.
Amen.
Kwa hiyo akasimama pamoja na mimi. Nimesema kulikuwa na fimbo ya Haruni ndani yake, ama kuna fimbo ya Haruni ndani yake. Mimi kuna watu wamefungwa, lakini mimi nilikuwa nimefungwa fungwa. Haleluya. Nilikuwa nimefungwa fungwa. Nilipokutana na mtumishi wa Mungu hapa, deliverance ilifanyika kama masaa 3, si ndio? Yes, sijui ingekuwaje. Lakini pia kulikuwa ndani yake kuna zile mbao mbili, kuna neno la Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupitia yeye nilijikuta ninalipenda neno la Mungu. Kupitia yeye nilijikuta nina muda na ninapenda kutafakari neno la Mungu, kwa sababu yote hayo alinisaidia alihakikisha kwamba yanaumbika ndani yangu. Bwana apewe sifa. Kupitia yeye alinisaidia kukaa ama kuwa na ushirika wa Roho Mtakatifu. Yaani nilijikuta nakuwa kwa spidi sana. Kwa lugha nyingine naweza mtumishi nikakuita hekalu takatifu la Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu umejengwa kwenye misingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo ndio jiwe kuu la pembeni.
Amen.
Bwana apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nasema hivyo kwa sababu mtumishi wa Mungu ukikutana naye utakutana na matendo ya mitume.
Amen.
Mtumishi wa Mungu ukikutana naye utakutana na zile sifa walizonazo manabii. Mtumishi wa Mungu ukikutana naye utakutana na sura kamili ya Yesu.
Amen.
Hayo yote nikisema niyafafanue, mkesha wote utakuwa ni wa kwangu. Mungu awabariki. Yametendeka mengi, siwezi kusema.
Hebu ngoja kwanza.
Ndio.
Ulikuwa hata kuolewa, ulikuwa hujaolewa. Nikakwambia utaolewa. Nikakwambia mtoto wa kwanza atakuwa wa kike.
Wa kike. Yes.
Ili
Nakumbuka mtumishi wa Mungu alinitumia message. Mimi kwangu mimi neno lolote alilokuwa akitamka, akisema be blessed, nasema amen. Naichukua kama ilivyo.
Amen.
Akisema ubarikiwe, naichukua kama ilivyo. Na ilikuwa ni kama vile ilikuwa imefungwa CCTV, ulikuwa umenifungia CCTV cameras ya. Popote pale ninapokuwa nikiwa napitia jambo lolote, nakutana na message. Kama niko kwenye vita nakutana na message labda keep fighting, au nakutana na andiko hivyo. So nilivyoolewa kukawa na resist, kukawa na vita sana. Akanitumia message akaniambia Mungu amesema kuna resistance sana kwenye uzao wako, lakini atakushindia na mtoto wako wa kwanza atakuwa ni wa kike. Mimi mume wangu ni mtumishi, Na anatambua watumishi wa Mungu na anawaheshimu sana na anamfahamu mtumishi wa Mungu. Akasema hilo tulichukue. Tulilichukua kama tulivyo kwenye phone book zetu, yale majina mazuri mazuri tulikuwa tumepeana mwanzoni, tukabadilisha, tukaweka jina la mtoto wa kike, tukasema huyu ataitwa Elgiva kwa sababu Mungu ameshamtoa tayari. Tukaanza kuyaona yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tukawa tunasema dada, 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 dada.
Amen.
Baadaye dada ikawa. Mwisho wa siku tukampata mtoto wa kike. Sijui yuko wapi, yani natamani unajua kuna wengine mpaka waone.
Elgiva.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Elgiva. Elgiva ana miaka kama 9, na nilivyomweleza hizi habari akasema nataka nimuone huyo mtumishi.
Hallelujah. Huyo kimbia mtoto.
Kimbia.
Nilikuona kabla hajachumbiwa, kabla hajapata direction. Come. Huyu, can you imagine? Miaka 10 iliyopita. Wow. Wow. Sijui mnamuona sawa sawa. Unabii huwa hau expire. Na usikate tamaa unapotaka kukutana na Mungu. Kwa sababu nilipokuwa naenda redioni, kabla hata hajajuana na aliyemuoa, nikitoka redio napitia National House pale Kitete juu, tunaomba. Anasema, hey, hivi kuna siku na mimi nitafunguliwa, kwa sababu tukianza tu, lakini leo ni chombo kinachopura. Aya! Thank you.
So this is the one. Na nimemshangaa Mungu, naamini kabisa Mungu alianza na mimi kuanzia Januari mpaka leo yuko pamoja na mimi, lakini ameamua ya kwamba nije nikabidhi 2022 hapa na niipokelee 2023 hapa.
Amen. Amen. Amen.
Naamini hapa pia yako maelekezo kwa ajili ya 2023.
Amen.
Hiyo ni imani yangu mpaka leo bado nina imani na hii madhabahu.
Thank you. God bless you.
Amen.
Mungu asikuache wewe na uzao. Mungu aliyeanzisha atakamilisha. Mafuta maalum yaende na wewe. Nenda ukawe kinywa cha Bwana, si tu kanisani, lakini kwenye ofisi ya sheria, kwenye huo mkoa na kwenye hili taifa. Bwana akakufanye sauti na kutuma upendo ukawe sauti kwenye level ya sheria, ukawe sauti, ukatetee walioonewa, ukawe kinywa cha Mungu kanisani, ukawe na sauti. Yohana alisema hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, na ukawe sauti ya mwanamke inayopiga kelele kwenye madhabahu katika nyakati za mwisho. Go and conquer in Jesus name. Shangilie tena Yesu. Thank you.